Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mashaallah tabaraka rahmani. Msikiti huu wa Mipeko Simbadi, katika upande wa vyoo tumekamilishiwa kila kitu mifuko ya sumenti, masinki, mabomba ya chooni na pesa ya ufundi, isipokuwa tu kwa bahati mbaya mwenye duka kaomba radhi, baadhi ya vifaa kaishiwa. Kwa hiyo kesho asubuhi mzigo utakuja, lakini katoa mifuko ya simenti kidogo iliyokuwepo, watu waanze kazi. Mashaallah, na kazi ishaanza, kitabakia tu baadaye masuala madhima ya milango, lakini plasta ndio hiyo inapigwa vizuri, naona ya vyoo. Alhamdulillah, kazi imeanza, kila kitu kipo tayari mpaka pesa ya ufundi. Yani sisi mafundi mnanielewa vizuri, yani sasa hivi hatumdai mfadhili chochote, tunawadai nyie. Vifaa vyote kashalipia na pesa ya ufundi yote ishapatikana. Kwa hiyo kazi kwenu nyie, sisi mfadhili hatumdai chochote katika upande wa vyoo. Baadaye inshallah tutatengeneza hii milango, tumwombe Allah tujalie pamoja, kama kuna tiles. Hayo ni maswala sio muhimu sana, lakini mwenye kuwa na uwezo inshallah Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini vitu vyote vya umuhimu vipo tayari na kazi mashallah inaendelea kufanyika. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, tunaomba tupate tofali na mifuko ya sumenti kwa ajili ya shimo la choo. Kuna ndugu zetu wao wamechimba kwa ajili ya kupata kifusi. Sasa mvua ikinyesha inakuwa ni mtihani. Shimo la kwanza tayari naona lipo vizuri, alhamdulillah, lipo safi kabisa, lipo sawa, lishakauka. Lakini kuna shimo la pili ndugu zetu walichimba hawa Waislamu wenzetu kwa ajili ya kupata kifusi cha kuingiza msikitini. Nadhani ndugu zangu takuwa naeleweka. Kifusi chenyewe ndo hiki hapa na shimo ndo hili hapa. Kwa hiyo sasa tukipata tofali alhamdulillah na mifuko ya sumenti alhamdulillah kwa ajili ya kulifunika, kwa sababu huu ni msikiti na ndo unajengwa. Unaweza mtoto akapita hapa usiku akadondoka akapata madhara. Kwa tupate tofali mathalani tofali 300 au 400 na mifuko ya sumenti inshallah tumalize jambo hili. Mwenyezi Mungu atubariki na Allah walipe ndugu zangu. Lakini la umuhimu swala dhima kuhusiana na vyoo vyote 12, alhamdulillah mfadhili wetu kakamilisha na nimepokea mimi, na vitu vyote asubuhi inshallah vitakuwepo, lakini kazi imeanza alhamdulillah rabbil alamin, kazi imeanza mashallah tabaraka rahman, kwa uwezo wake Allah tabaraka rahman. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, mashallah. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atubariki, Allah tujalie kheri na Allah hamlipe ndugu yetu yeye na familia yake kufanya jambo kubwa. Hajai kufika msikitini hapajui, lakini mashallah kajitahidi mpaka ukamilishaji wa vyoo. Mwenyezi Mungu amlipe na Allah mpe nguvu, haendelee kufanya kheri kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mwenyewe, kwa kutengeneza akhera yake. Shukran, asanteni. Afwan, mzee Kinamba, vyoo vyote vishakamilika, kila kitu mfadhili kamaliza, masinki, mifuko ya sumenti, mabomba, kila kitu, na kazi alhamdulillah ishaanza. Muombe tu dua Allah amfanyie pesa huyu mtu inshallah.
Wallahi Mwenyezi Mungu ndiyo mlipaji wa kila kitu.
Amin.
Kadiri nitakalolizungumza lolote ndio Mwenyezi Mungu yeye ndio anaolipokea na kulitia nia. Kwa hivyo naomba kwa rehema zake na baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana huyu yeye pamoja na familia yake, wallahi Mwenyezi Mungu awajalie kila kwa la kheri.
Amin ya rabbil alamin.
Kile anachokihitaji basi Mwenyezi Mungu awe anamruzuku.
Amin ya rabbil alamin.
Mengi sina.
Inshallah. Shukran, jazakallahu khair mzee Kinamba.
Jazakallahu khair.